Mimi nataka niongee hivi kama Nuru Okanga, kama Mkenya asili. Leo tumeona Gachagua alipeleka petition kwa court kuzuia Senate kumwimpeach. Na mimi nataka nishauri watu wa Gachagua, wale wako hapa Jacaranda na wale wako nje na wale maloya wake, mlimesi. Nyinyi mlimesi. Kwa sababu gani mlimesi? Wakati hii motion ilianza wakasema Gachagua must go, na wakapeleka motion kwa bunge. Mungepeleka petition kwa court kupinga hiyo motion ya bunge. The most mliacha bunge ikapitishwa, ikapita, Gachagua aende nyumbani. Ndio mkaona bunge imekuwa serious, ndio mkapeleka kupinga mswada ya Gachagua asiende nyumbani. Na leo mimi nataka nishukuru mahakama yetu ya Kenya. I want to thank mahakama yetu ya Kenya. Leo mimi nimekuwa kwa TV nikiwafuatilia sana. Hiyo ndio kitu nilikuwa nangojea kuona mnatoa uamuzi gani. Lakini nashukuru kwa sababu mumeheshimu sheria yetu ya Kenya ya kwamba motion venye ilienda kwa Senate wacha iendelee. Gachagua angekuwa mwerevu, advisor wa Gachagua hawana akili.
Hawa.
Kwa sababu gani nasema hivyo? Huyu mama Kawira Mwangaza wakati alipelekwa Senate kuimpeachiwa hakuenda kotini. Huwezi kimbiza ndege mbili at once na huwezi shika zote.
Kabisa.
Gachagua angengojea Senate imalize kazi yake. Kama Senate itamfavor sawa, kama itasema aende nyumbani, aende kutetea hiyo uongozi yake kotini. Hiyo ndio kitu angefanya. Lakini venye Gachagua amekimbia kotini, tumeshajua kila lawyer alikuwa anapewa 2 million, hizo zimekunywa maji.
Hey!
Zimekunywa maji. Na hata Senate ikipitisha, hata ukienda Supreme Court unakutana huko na Martha Koome. Na Martha Koome anawekewa kwa akaunti yake 4 million nyumbani.
Hey!
Nyumbani. Mimi nataka kuhakikishia Kenya mzima na timu ya Gachagua hapa Jacaranda, mupende msipende, Gachagua nyumbani.
Hey!
Kwa sababu hata koti imesema, kama umekuwa kwa TV na umefuatilia koti, imesema mzuri 60% inasema Gachagua must go home. 43% inasema Gachagua must stay. Utafata 60% ama 43?
60%.
60% na 43 gani kubwa?
60%.
Mtoto akipata marks 60 na mwingine apate 40, nani amepita mtihani?
60.
Gachagua must go home.
Must go. Azege.
Gachagua must go home.
Yes.
Kwa sababu sijui wao watu wa Mount Kenya wanapima sisi akili.
Hawa.
Watu wa Mount Kenya ndio walikuwa wanasema Gachagua anamwaga pombe yao. Gachagua anawasumbua. Sasa hiyo wamekaa watu wanasema ati Gachagua ni mtu yetu. Sisi si wajinga nyinyi. Nyinyi sisi wa Kenya kabila zingine sisi si wajinga. Mmekuwa kwa hii serikali 35 years, good one. Hakuna mtu alikuwa ana complain. Hakuna. Kenyatta amekuwa president for 15 years. Kibaki 10 years. Uhuru 10 years. Hiyo kitu yenye Uhuru hakufanya Mount Kenya, wachisimamia hapo, mtu mwingine achukue ushukani, maendeleo ifanyike upande mwingine.
Hallelujah.
Uhuru aliwaambia, Uhuru mwenyewe kama angewaambia mngesema hatukujua. Mliambiwa na Uhuru akasema siku ingine ni vigumu sana venye unaweza kuwa kwa mbio unangojea upee mtu kijiti na yeye ameanza bia ameenda.
Hey!
Huyo mtu amuende naye pamoja. Kwa hivyo Uhuru aliongea mpaka na lugha ya mama. Watu wa Mount Kenya hamkusikia Uhuru, mkasema Raila Odinga hajatairiwa.
Mchawi.
Mkachukua mtu mwenye ametairiwa mkaweka kwa kiti. Mimi naambia watu wa Mount Kenya, Moi alisema nguruwe ujikaranga na mafuta yake.
Hawa.
Nyinyi wenyewe Mount Kenya ndio mjikaranga nyinyi, kwa sababu Raila Odinga aliuza sera, Ruto akauza sera, Uhuru akajaribu kuambia mimi nimeona mpe huyu mzee uongozi.
Hawakusikia.
Afadhali mzee mwenye anaenda polepole mtafika kuliko yule kijana anaenda mbio hamtafika.
Mukasema Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, Martha Karua waende nyumbani. Na ni kweli wakaenda nyumbani. Matokeo, mumetoa nyimbo ngoma mingi ati Uhuru Uhuru. Mnaambia nani hizo ngoma? Nani amewaambia mkuje social media mtoe ngoma? Mungekuwa na akili hii, hamngekuwa mnapitia hii majuto. Raila Odinga hakukuwa na haja ya kuiba Kenya.
Kabisa.
Martha Karua hakukuwa na haja ya kuiba Kenya. Martha Karua na Raila Odinga walikuwa na manifesto mzuri kabambe. Free education 6,000 end month.
End month.
Na nyinyi mkaaja 6,000 mkachagua 0%. Hustler Fund. Kuleni. Sasa Ruto akakuja akageuza ile 6,000 akaweka Hustler Fund. Kuleni ujeuri yenu watu wa Mount Kenya.
Kabisa.
Don't complain.
Yes.
Mnatupigia kelele nyinyi. Nikisikia mtu wa Mount Kenya akiongea hapa ananipigia kelele. Kwa sababu mliambiwa mungechukua Raila Odinga hii Kenya saa ingekuwa imenyoroka. Kila mtu angekuwa na 6,000 mwisho mwezi. Hospitali ingekuwa free. Watoto from nursery, yani kweli watu wa Mount Kenya wasomangi. Raila Odinga akasema from nursery to university free education. Hamkuona free education, mkaona mubadilishiwe mpaka ma principal waanze mlipe na citizen school fees. Ruto, fanya kazi yako. Wewe sasa ndio tumekutuma Mount Kenya kama vampire.
Siaga.
Wewe ni vampire.
Siaga.
Na wewe ndio komando. Wewe ndio killer.
Rarwa.
Ukimaliza kazi yako, angalia Mount Kenya, angalia Nyanza na Western na kwenu na Ukambani. Hii side usiguze.
Asiguze mlima
Huku mlima no maendeleo.
Asiguze.
Wacha ile maendeleo Kenyatta amepeleka huko, Kibaki akaweka, Uhuru akaweka, ibaki hapo for 50 years.
ili iwe funzo.
Ili iwe funzo kwao. Asiyofunza na wazazi atafunzwa na ulimwengu. Ruto, funza hao watu.
Hey. Hey.
Wafunze. Na Gachagua kama kitu mimi niliambia Ruto na namalizia kusema na without fearing. Kama Ruto, I think Ruto unanisikizanga mzuri sana. Unanisikiza na unanipata loud and clear. Kama kuna bulanda utafanya, uache Gachagua hapo. Wallahi, naona baba yangu mwenye nilizika saa 6, Gachagua atadili na wewe.
Hey, hawa.
Uwezi kuza nyoka mkia na igeuze kichwa ikupate ikuache, itakuuma.
Atakuuma.
Itakuuma. Ukiwacha Gachagua, ukiwacha Gachagua, Ruto, ukiwacha Gachagua, hakikisha wale maseneta umewanunua wote venye umenunua wabunge.
Aha. Aha.
Gachagua aende nyumbani. Wacha tu complain umemwaga pesa. Mwaga pesa nyoka itoke State House. Gachagua saa hii amekuwa nyoka.
Hey, hawa.
Gachagua saa hii anauma na anapuliza.
Cobra.
Mwisho, mambo ya Adani. Mimi kama Nuru Okanga, kuna vijana wanakuja hapa kutoa lawama. Oh, Adani imeenda, hata ajui gurudumu ya ndege inakaa aje.
Hey, hawa.
Hii airport hii, unajua airport kuna ghost worker wangapi? Mnajua airport watu wanakula mshahara na ako kwa nyumba yake. Na kuna kijana amesoma ako na degree hana mshahara. Mimi naamini uongozi ya Muhindi hakuna ghost worker.
Kabisa.
Ananyanyaza lakini anaandika watu na unakula jasho yako. Kama Raila Odinga amesema Adani iko sawa na amejua Adani kutoka 2010. Mimi Nuru Okanga mwenye sina baiskeli napinga kama nani?
Kabisa.
Nitakuwa na kichaa. Raila Odinga ni mtu wako na mandege, wanajua ni nini wamefanya. Tunataka hii airport ikiwa airport ya international, wazungu wakuja wakikaa ndani, kila kitu ikiwa sawa. Hii porojo tunapiga, oh, Raila ni conman, Raila alikoni mama yako.
Hey, hawa.
Raila alikoni mama yako.
Hey, hawa.
Ile pesa ulipea Raila, niambie nikurudishie. Niambie nikurudishie ile pesa ulipea Raila. Don't be stupid. Raila Odinga aheshimiwe.
Heshimu Raila venye uliheshimu matiti ya mama yako kunyonya.
Eyawa.
Uheshimu Raila venye unaheshimu suruali ya mama yako.
Eyawa.
Uheshimu Raila venye unaweza ona uchi ya mama yako na ushtuke uangalie kando. Heshimu Raila. Raila sio mtoto wenu hii Jacaranda. Raila ametoa hii Kenya mbali. Juzi mmeona Raila Odinga akiongea Mombasa, akilia machozi. Wale alipigana nao saa hii hawako, walikufa. Alilia. Wewe ulichangiwa pesa ukanunua TV, nyamaza.
Eyawa.
Hata kupiga hapo mdomo.
Uko na mko hapa. Uko na mko hapa.
Umejaribu trend na temu ya Facebook ikakataa. Apiga hapo mdomo, napigia nani mdomo? Demu wa Facebook sasa amekukataa live. Atunalia machozi mimi Oria. Yeah. Jaribu vitu vingine bwana. Alipewa 70,000 na akanunua TV. Anapiga hapo mdomo. Mr. Speaker, namalizia. Mr. Speaker, ninasema Raila Odinga ni mtu ambaye ametoa hii Kenya mbali, na watoto wenye hawajatahiriwa ndio hawawezi jua Raila Odinga ni nani.
Eyawa.
Kipi? Ukiona mtu anaongea kwa Raila vibaya ni mtu wa 2000. Mtu wa 2000 ana bibi, ana mtoto, anakula kama panya.
Hey.
Mtu akiongea kwa Raila Odinga anafanyanga temperature yangu inapanda juu. Siku moja nitapiga mtu ngumi hapa Jacaranda baya sana.
Baba ni kanisa.
Baba ni baba yetu wa taifa na baba aheshimiwe. Na hapa mahali imefika, tutatengeneza gengi kubwa sana. Timu ya Raila, timu ya watu wengine, tukutane tupigane. Mwenye atashinda basi.
Eyawa.
Niko sure, mimi niko sure Oria hawezi nipiga. Hata nikifungwa mikono napiga yeye mateke 10 kwa nini? So mimi nasema hivi, mwisho namalizia kwa kusema hivi, tunaongea mambo ya siasa. Wewe hujaoa hata huna mtu, wewe unapigia nani kelele wewe? Mtu mwenye hata hujui matako ya bibi nakaa aje. Mimi nikitoka hapa niko na familia. Wewe unaongeanga siri ya mwanamke kwa panya.
Gachagua, wachana huyo atusiane, lakini Gachagua siku zote.
Wewe nitakupiga kofi.
Ngoja, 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 ngoja.
Mr. Speaker, namalizia hii.
Security. Security iko sawa.
Namalizia hivi. Tunapiga upande wa siasa na pia tuangalie mambo ya sport katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu kuna vijana wanacheza mpira. Mimi nimeshtuka ati Uganda iko na international stadium kuliko Kenya.
Eyawa.
Mimi nataka uongozi wa Kenya, Nick Mwendwa aende nyumbani. Nimeona akiongea mbaya na sauti ndogo. Nick Mwendwa kwenda nyumbani. Hakuna kitu umesaidia hii Kenya kwa mambo ya sport. Hakuna. Mimi naomba hii election ambayo iko. Nimeona Victor Donald Mariga amepeleka makaratasi. Totoshi Manyula amepeleka makaratasi. Pia Nick Mwendwa atataki kutoka kwa ofisi, anakatalia. Ninaomba mambo ya sport katika nchi yetu ya Kenya ipewe mtu mwenye amecheza mpira na anajua mpira ni nini. Hatuwezi kuwa ati Harambee Star inatengeneza home ground Uganda. Hiyo ni tabia gani? Hatuna ati wanacheza mpira na viti peke yake, hakuna mashabiki. Hiyo ni support ya mpira. Nick Mwendwa na hiyo sauti yako ndogo. Nick Mwendwa stupid, enda upige mzokoi.
Eyawa.
Mpira mambo ya kandanda sio kuchukua mzokoi na kuweka kwa jiko. Yini tuambie ulicheza mpira wapi? Wacha ujinga Nick Mwendwa, kumbavu wewe. Wacha upumbavu. Na ukirudia hiyo matamshi umeongea leo, ati umejipanga watu kumbavu. Idiot. Takataka wewe.
Eyawa.
Kwenda malaya wewe.
Eyawa.
Toka uende nyumbani. Toka uende nyumbani. Ofisi watu wengine waingie. Nick Mwendwa. Nick Mwendwa, malaya wewe.
Eyawa.
Come and face me and catch me. I'm ready. Stupid wewe.
Eyawa.
Ati unatengeneza goons, ati Totoshi Manyula asiingize makaratasi yake. Wewe na Totoshi Manyula nani amesoma kuliko mwingine? Wewe ni kumbavu namna gani wewe?
Kumbabwe Nick Mwendwa stupid, useless. Kuja uongee na
Nini unaongea mingi na Bwana.
bwana nakwanga na hasira.